Hapa Bunda kitu kikiibiwa, walioona hawatoi taarifa, aliyeenda kuuziwa hatoi taarifa, na imesababisha wizi unakithiri kila mahali. Haya, mtu anapanda kwenye hiyo nguzo, wameiba pale karibu na kanisa Katoliki, taa za barabarani, mtu anapanda mpaka kule juu, anaenda kufungua, anashusha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ina maana hamna hata boda amepita, mtu ameona, hupati taarifa. Uhalifu hautakiwi kufichwa kwa hali yeyote ile. Uhalifu lazima ushughulikiwe. Sasa kwa nini Bunda kuna uhalifu? Moja, hatutoi ushirikiano. Tukisha kamata mhalifu hapa, polisi wakienda naye, mtu wa kutoa ushahidi kwenda mahakamani, watu wote wanapotea, huwezi kupata. Alafu la pili, uhalifu unaendelea kwa sababu wengi ni watoto wetu. Na sababu nyingine ya wizi hapa Bunda, watoto wanabeti hatari. Ukipita pale saa hizi kwenye ofisi za betting pale, wamepiga foleni mpaka nje, wako namna hivi, hawana hata nguo, viatu wanavyovaa ni vivi vya namna hii. Tunaelewana jamani? Sasa lazima tupambane, masuala ya betting yamezidi hapa Bunda. Watu wanaiba kwa sababu Bunda ni kitovu cha bangi. Bangi mnavuta hatari. Uhalifu utaisha tukiwa wamoja kama wanabunda. Tunaelewana jamani? Uhalifu utaisha tukiwa wamoja kama wana Bunda. Kwenye wizi wa taa, ambaye atafanikisha tukakamata walioiba hizo taa zetu, ofisi yangu itatoa shilingi milioni 1 kwa kutoa tu taarifa, na hatutakutangaza wewe ni nani. Sisi tutashughulika naye kimya kimya. Sawa ndugu zangu?
Ndio.